Yesu kwa imani na kutumaini peke yako,
Tumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa
nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa
wako kabisa tangu leo.
leo. Baba wa mbinguni, asante tena kwa siku nyingine njema. Asante kwa ajili ya kumtunza msikilizaji na mtazamaji wetu wa vipindi motomoto katika studio yetu ya hapo Marejeo, na tunakualika tena tunapoendelea na ujumbe kwa makanisa saba. Mbariki mtumishi wako mtazamaji popote alipo, nami nitumie kama chombo tu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Mtazamaji wangu, kama kwanza tunajiunga nasi, kipindi hewani ni ujumbe kwa makanisa saba hapa katika studio zetu za hapa Kiteto, katika chaneli yetu pendwa ya Marejeo TV na mitandao mingine ya kijamii. Langu jina ni Mchungaji Kois Mollel. Karibu. Siku ya leo ninaendelea kukualika na tupo na somo la pekee linalosema ujumbe katika kanisa la Filadelfia. Ujumbe kwa kanisa la Filadelfia ni ujumbe au ni kipindi kingine kwa kanisa la Mungu. Na ujumbe huu unapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 fungu la 7 hadi la 8. Na leo tena niko na msomaji wangu, karibu.
Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hakuna afungaye, mwenye kufungua wala hakuna afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ndio. Ndio, andika. Ndio. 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 Sawa. Sawa. Sawa.
Nayajua matendo yako.
Ndio.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Aha. Sawa.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Ndio. Wala kulikana jina langu.
Amen.
Sikiliza mtazamaji wangu wa Marejeo TV. Kipindi hiki cha kanisa la Filadelfia kinajulikana kama kipindi au ni kipindi ambacho kilikuwepo tangu mwaka 1798 mpaka mwaka 1844. Na Filadelfia ilimaanisha upendo wa kindugu. Hakika kipindi hiki ndiyo ilikuwa ndiyo roho iliyokuwa imeenea au kilifananishwa kama kipindi cha kanisa la Efeso, kipindi ambacho watu walikuja pamoja, upendo wa kindugu uliweza kuenea. Na nataka nikwambie ni katika kipindi hiki ambacho kanisa lilifurahishwa na mwamko wa ajabu. Ndiyo kipindi ambacho vyama vya Biblia vilianzishwa na maandiko matakatifu yalizidi kuongezeka. Kumbuka katika kipindi kile cha kanisa la Tiatira, katika giza nene, Biblia ilikatazwa kabisa. Biblia zilikatazwa na zilipotea. Lakini kipindi hiki sasa, kipindi cha kanisa la Filadelfia ni kipindi ambapo mwamko uliamka, neno la Mungu, watu washiriki wakaanza kusoma, na ndipo kwa mara ya kwanza watu walianza kwa dhati kujifunza vitabu vya Daniel na Ufunuo, wakasadiki kuwa unabii ulikuwa unatimia na kwamba mwisho wa dunia ulikuwa karibu. Mioyo yao ilikombolewa kutoka katika choyo, kujipenda nafsi, kupenda vitu vya dunia. Watu wakajikita kwenye neno, na kwa kweli walipoanza kusoma unabii wa Daniel, ndipo wakagundua katika Danieli 8:14, wakasoma wakagundua ya kwamba ujumbe ule wa unabii mrefu kuliko unabii wowote kwenye Biblia sasa ulikuwa ni wakati wake wa siku 2300. Kimsingi ninasemaje? Danieli 8, msomaji unaweza kunisaidia fungu hilo? Danieli 8:14. Msomaji au wasomaji wa kanisa hili walilisoma wakagundua nini? Hebu nisaidie kusoma
Anasema, Akawaambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
Akawaambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patatakaswa.
2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Amen.
Kwa hiyo siku 2300 washiriki wa kanisa la Filadelfia walisoma wakagundua ya kwamba kumbe huenda mwisho wa dunia ungefika mwaka wa 1844. Watu wakauza vyumba, nyumba, wakauza mali, wakakaa kanisani kwa unyenyekevu mkubwa sana. Watu wakalisoma neno la Mungu. Sikiliza nikwambie, hapo ndipo tunapompata mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la William Miller. William Miller alisoma unabii huu wa Daniel 8 mara 3 na akathibitisha kabisa kwamba mwisho wa dunia, mtazamaji wangu, ungelifikia mwaka 1844.
Amen.
Kumbe walikuwa sahihi sana kusoma unabii huo na kugundua walichogundua, lakini kumbe walikosea kuambia ulimwengu ya kwamba mwaka 1844 ndiyo mwisho wa dunia, na kumbe haukuwa mwisho wa dunia, bali ilikuwa ni Yesu kubadilisha huduma yake kutoka patakatifu na kuingia patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo mpaka sasa anatuombea kama kuhani wetu mkuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Katika kitabu kile cha Waebrania 8:5
Neno la Bwana linasema, watumikiao mfano wa kimvuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
na Bwana anasema Sawa.
Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima.
Very good.
Amen.
Katika Waebrania 8:5 anaelezea unabii ambao aliambiwa Musa kutengeneza hekalu, na hivyo sasa baadaye akaambiwa atengeneze hema mfano kivuli cha hekalu la mbinguni. Sikiliza nikwambie nini maana ya mlango uliofunguliwa wala hapana afungaye, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Hii ina maana gani? Hebu tulitembelee na kuliona hema lililokuwa limejengwa na Musa zamani. Hapo tutaona mlango uliokuwa anaufungua kuhani mkuu, ambao hapana aliyeweza kuufungua, mfano wa kielelezo cha mlango mkuu ambao Yesu kuhani wetu mkuu mbinguni ameufungua kwa ajili yetu, wala hakuna anayeweza kufungua.
Amen.
Chumba cha kwanza kilikuwa na samani kadhaa muhimu zilizokuwa zinawakilisha kazi ya Kristo kama Mwokozi. Kinara cha taa saba cha dhahabu, ambayo hiyo inathibitishwa katika Injili ya Yohana 8:12 inayoandika ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Meza ya mikate ya onyesho ya kufukiza uvumba iliyokuwa karibu sana na kiti cha rehema, uwepo wa Mungu ulipokuwa, inayosema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Haleluya!
Amen.
Yesu ni mkate. Ukiomba neno lolote kwa jina lake. Mpendo wangu mtazamaji, siku ya leo napenda nikupatie ushuhuda kidogo.
Amen.
Yesu anapoomba kwa dhati anajibu. Nakumbuka mwaka fulani nilipokuwa na shida kubwa sana, shida ya kutamani kusomea uchungaji. Nilipokuwa natamani kwenda kusoma nchi za nje ili angalau nije nimtumikie Bwana.
Amen.
Nakumbuka nilipomwomba Yesu na ahadi ya kwamba mkiomba neno lolote kwa imani mtapokea. Mtazamaji wangu, na wewe unatamani kupokea jambo hilo, omba kwa imani. Haleluya.
Amen.
Lakini kulikuwa na pazia lililokuwa limeziba kama mlango sehemu ya chumba cha pili. Hapa kulikuwa na sanduku lililokuwa na mbao za mawe zilizokuwa zimeandikwa sheria takatifu ya Mungu na kiti cha rehema mfano wa kiti cha enzi cha Mungu wa milele na makerubi wa dhahabu. Hakuna aliyethubutu kuchungulia nyuma ya pazia asije akaangamizwa. Mara moja tu katika siku ya upatanisho ndiyo kuhani mkuu aliingia patakatifu sana ili kufanya upatanisho kwa watu wa Mungu. Hii ilikuwa siku yao ya hukumu. Ilikuwa kazi ya hukumu iliyokuwa inafanyika mbinguni ambayo Yesu aliigusia katika maneno yake kwa kanisa la Sardis anaposema, Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Siku ya upatanisho ilianza mbinguni mwanzoni mwa miaka 2300 ya Danieli 8:14 kama nilivyosoma. Na siku zetu nataka nikwambie kama ambavyo Danieli katika gazeti linalosema Daniel and Our Times ukurasa wa 112 linavyoeleza. Sikia. Lakini badiliko hili lisije kueleweka visivyokuwa ni mahali halisi na ni kipindi kipya cha huduma ya Kristo kama kuhani wetu mkuu. Mwisho wa siku 2300 ilikuwa mwisho wake ni mwaka 1844. Na nini kilitokea? Sikiliza, kuna matukio mawili muhimu. Moja ni kwamba Yesu alitoka katika patakatifu akaingia patakatifu pa patakatifu. Moja ya vitu ambavyo vinawachanganya watu wengi leo ni kwamba kuna hekalu mbinguni. Nataka nikwambie lipo, maana lisingekuwepo Yesu leo asingekuwa kuhani wetu. Kwa hiyo Yesu yupo anatuombea mbinguni, patakatifu pa patakatifu, na Yesu asingeweza kuingia mahali ambapo yeye mwenyewe hajui. Mtazamaji, naongea polepole maana hili ni jambo zito sana. Nasema mbinguni kuna hekalu, na hekalu ambalo mhudumu wake kwa sasa ni Yesu Kristo.
Amen.
Na Yesu asingeingia mle kuwa kama kuhani, tungeendelea kuchinja wanyama, tungeendelea kwenda kwa wanadamu kuomba msamaha.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya Yesu kufa, lile pazia la hekalu lilipopasuka, tayari huduma zote za hapa duniani za kikuhani zilikoma.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo Yesu ndiye kuhani wetu na anatuombea, na kama anatuombea basi tunakubaliana ya kwamba hilo ndio tukio la kwanza ambalo lilitokea mwaka 1844 na sio kuja kwa Yesu kuchoma.
Naam.
William Miller alisoma akasema mwisho wa dunia Yesu angekuja na dunia ingechoma. Kumbe sivyo, Yesu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu.
Naam.
Lakini jambo la pili ambalo lilitokea mwaka 1844 ni nini? Jambo muhimu lililotokea, ilitokea kitu kinachoitwa hukumu ya upelelezi.
Amen.
Mpaka leo hukumu ya upelelezi inaendelea kila siku. Mpendwa mtazamaji, watu wa Mungu wanatengwa, Mungu anapita, na ndio maana mitandao kama hii inakuja kwako na kwangu ili kutuonya tusiendelee kuwa upande wa adui, maana hukumu ya upelelezi inapita, inaangalia yule ambaye amekuwa mwaminifu kuwa upande wa Bwana, yule ambaye ameamua kabisa kuruhusu maisha yake kuwa upande wa pili wa adui anatengwa.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa ujumbe huu unakupata mtazamaji wangu popote ulipo, na kualika uwe upande wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kulidhihirika yale maneno ya Yesu katika Ufunuo kwa kanisa la wakati huu. Mlango uliofunguliwa ni mlango ambao maombi yetu hupitia kumfikia kwa Baba. Haleluya!
Amen.
Maombi ya kawaida kwa msaada wa Roho Mtakatifu yatakwea kupitia mlango uliofunguliwa, mlango ulio wazi. Kristo alisema, nimeufungua na hapana awezaye kufunga. Maombi haya yatapaa kwa Baba kama manukato na majibu yatakuja.
Amen.
Ndio maana alisema, ombeni neno lolote kwa jina langu na kwa imani mtapokea.
Amen.
Aendelea anasema, mlango uliofunguliwa hutuongoza kuelewa upya ukweli wa thamani. Hazina ya kito cha kweli imefunguliwa kwa wote. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa, asema Bwana, ambao hapana awezaye kuufunga. Hakuna upanga unaoilinda njia inayopitia mlango huu. Kwa hiyo mlango uliofunguliwa namba moja ni maombi. Tunapoomba kwa jina la Yesu, maombi yanafika kwa Baba. Lakini pia mlango uliofunguliwa pia unatusaidia kuelewa ukweli wa thamani, hazina ya kitu cha kweli vimefunguliwa kwa wote. Na moja ya mlango pia naweza nikaongezea kithiolojia kusema ni pamoja na mitandao ya kijamii, pamoja na YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram.
Amen.
Hiyo ni milango iliyofunguliwa ili injili ipate kupenya na ulimwengu uponywe.
Amen.
Amen.
Anasema nini maana tena mlango uliofunguliwa? Maana pia mlango uliofunguliwa pia ni nafasi ya pili ya kuhubiri injili ya Kristo kwa ulimwengu. Wakorinto ya pili 2:12, msomaji.
Naam, anasema basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Ndiyo, kwa ajili ya injili ya Kristo nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mlango ni nafasi ya kuhubiri injili ya Kristo kwa ulimwengu wote. Ilikuwa wakati wa kanisa la Filadelfia kwamba kazi kubwa ya kuhubiri injili ya Kristo kwa mataifa yasiyomfahamu ilipoanza kwa dhati. Chama The Church Missionaries of the Anglican Church kilianzishwa mwaka 1799, The British and Foreign Bible Society mwaka 1804. Kulikuwa na mwamko wa kuhubiri mwanzoni mwa karne ya 19. Afrika inafahamu hili. Robert Moffat alikuja Afrika kuhubiri mwaka 1840. Hakika kanisa la Filadelfia ilikuwa na nguvu kidogo, lakini alitunza neno la Mungu, na wakati huo injili ilipenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, mbele yetu ipo saa ya kujaribiwa inakuja, ambayo itaujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Wale wote ambao imani yao haikujengwa juu ya neno la Mungu watadanganyika na kushindwa mara.
Amen.
Kwa nini nakuletea ujumbe huu kwa njia hizi? Sitamani udanganyike. Najua kwenye mitandao yetu ya kijamii mnatufuatilia, madaktari, maprofesa, wataalamu, wafanyabiashara, washiriki wetu wapendwa, Wasabato kwa wasio Wasabato. Mungu anakualika ujitenge leo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Jitenge uwe upande wa Bwana. Yesu anasema hakika ya kuwa tazama naja upesi. Ni uthibitisho kwamba kanisa la Filadelfia lilikuwa linaishi karibu na mwisho wa ulimwengu. Kanisa la Thiatira liliambiwa, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja, lakini hakuna lililosema juu ya Yesu kuja upesi. Katika kanisa hili Yesu anaahidi, anasema ya kwamba tazama naja upesi, tazama naja upesi, tazama naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Usimtumaini mtu yeyote kiasi kwamba ukamruhusu kukushawishi ukamkana Bwana Yesu. Ingawa huwezi kuona taji yako iko tayari leo, lakini kutangazie imewekwa tayari. Msomaji, kwani usinisomee Timotheo ya pili fungu langu la mwisho, Timotheo ya pili 4:8.
Timotheo wa pili 4:8.
Ndio 4:8 nasema, neno la Bwana nasema, baada ya hayo
Naam, neno la Bwana linasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
nimewekewa taji ya haki
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia ni pamoja na wewe.
atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen.
Unapenda kufunuliwa, utapewa taji.
Amen. Amen.
Kama ni ombi lako mtazamaji wangu, naomba nikuombee. Kama upo popote unaweza kusimama. Abarikiwe sana. Mlioko hapa Kiteto mwaweza kusimama tuombe pamoja. Tunaomba. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe wa Filadelfia, ujumbe unaosema watu wajitenge na dhambi ili uwapatie taji ulioandalia waaminifu. Mbariki mtazamaji wangu anayenifuatilia katika YouTube yetu ya Marejeo TV, katika mitandao ya WhatsApp, katika mitandao mingine ya Facebook, katika mitandao mingine ambayo umeandaa. Mlango uliofunguliwa ni huu wa mitandao kwa ajili ya watu kuonywa. Ninakuombea wewe unayenitazama popote ulipo, ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Amen.
Ruhusu Roho wako mwema, ruhusu Roho wako uweze kutengwa na dhambi, na Bwana wa mabwana akupatie taji ya ushindi.
Amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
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 Amen.